صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Ibadallah, tusijisahau kwamba tuko ndani ya miezi mitukufu. Lazima miezi hii inahitaji idirikiwe kwa matukufu, na hakuna mwenye kudiriki utukufu huu kinyume na ummati Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea agizo, na pindipo tunapolikanusha agizo hilo anatuambia lazima atatuonja. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Hii ndiyo ahadi ya Allah. Sote tuna yaqini, tunajua kwamba ulimwengu umekumbwa na msiba mzito. Ndugu zetu wa Syria tunajua kilichowapata. Ndugu zetu wa Turki tunakunywa maji yao na kusali misikitini mwao, tunakijua kilichowapata. Ibadallah, jiandae na wewe. Hili si kwa wao tu, au kama watu wanapodanganyana kwamba wao hawana miundombinu. La, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka kwamba turejee kwake, kwa sababu anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum adhab alkhizi la'allahum yarji'un. Ibadallah, tuelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala iko siku atatuonja, ima kwa kheri zetu, ima kwa shari zetu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, elewa tu, ameweka ahadi pindipo anapoasiwa atawaonja wanadamu kwanza kupitia kuwatia hofu. Leo umma wote umekuwa na hofu na njaa, umekuwa na hofu na kifo, umekuwa na hofu na dhulma. Elewa kwamba hii ndiyo ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nabluwannakum, hichi ni kiapo, wallahi nitakujaribuni kwa kupitia kukutieni hofu, vile vile kukuwekeni katika njaa, kisha nitakujaribuni kwa kupitia nafsi zenu na mali zenu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba hali ya kwamba sisi ni wake. Ndipo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mkikumbana na msiba msiseme chengine, basi semeni inna lillah, sisi ni wa nani? Ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna ilayhi raji'un, na kwa kipekee tutarejea. Wenzetu wamesharejea, mimi na wewe unasubiri kifo chako cha lazima, imma kwa mtikishiko wa ardhi, imma kufa kitandani, imma kufa katika maasi, imma kufa katika jihad, sawa sawa ya kutafuta riziki, ya kutafuta chochote cha halali. Jiwekee kwamba wewe wakati wowote utaondoka katika ardhi. Je, ndugu yangu ulioko msikitini na yule aliyokuwa nje, umejiandaa? Au tunabakia tu kuwazika wenzetu? Wakaja mashehe wakaambia kwamba ewe mwana wa Adam, umetoka katika mgongo wa ardhi unaelekea katika tumbo la ardhi, utakachokuta ni haki yako. Mauti ni haki, pepo ni haki, na moto ni haki, na kama umedhuluma kulipizwa pia vile ni haki. Tunayafahamu ibadallah? Kama hatuyafahamu, tusijitoe mshipa wa fahamu. Hichi kitu kinakuja, kinahitaji maandalizi mazito. Elewa una safari nzito, safari ya haki, huna pa kuikimbia. Yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, mauti yatakukumbeni hata katika ngome madhubuti. Elewa anakuja Israeli, anapeleka ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibadallah, huu ni msiba mzito. Tuangalie Zanzibar hii, lipi baya halijafanyika katika kisiwa chetu? Kuelewa tu, unatoka msikitini, ima wewe jirani yako anaenda kuifurahia liwa, ndiyo maisha yetu ya kitamaduni, au zinaa au dhulma. Elewa mauti yanakujia hapo hapo ulipo, kwa sababu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatambia kwamba kila mmoja atafufuliwa na lile ambalo kafia. Jamani, kuna msiba mzito siku ya Kiyama, siku ambayo tunaikariri kila wakati, Maliki yaumiddin. Siku hii ni nzito mno. Ulichokifanya kwanza kitadhihirishwa, na ndio maana utapata wakati utakuwa na mshangao, mshangao ambao kuna siku uliguta tu unakutia ndani ya maandishi yako, unaanza kushangaa, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hichi kitabu kina nini? Hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa kimedhibiti. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba ahsaynahu fi imamin mubin. Ibadallah, zamu yetu Zanzibar inakuja, tuko pabaya, tutafariki vibaya. Eleweni, zina ni haramu kwa kiongozi, zina ni haramu kwa muongozwa, mwanamke mwanamume, zina ni haramu, liwati ni haramu, dhulma ni haramu. Iko siku mtakumbuka ujabari wenu, tamaduni zenu, mkatoka katika mila ya Muhammad, mutakuja kumtafuta Muhammad. Iko siku utakuja kuwa na shida naye Muhammad, lakini humpati tena. Mchume hapa hapa, wewe mkemee, ona hana maendeleo, maendeleo aliyopewa na watu ambao hata kunawa mkono hawezi. Wao ndio kupangia sheria, kisha unavunja Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye makubwani, tunaelekea kubaya. Enyi ummati Muhammad, enyi ummati Muhammad, tunaelekea kubaya, turudini huko. Tunacho kitabu chetu kimetupa mwongozo. Kwa nini tukakika nyuma migongo tukafuata mila za kimagharibi? Mkisikia kuna watu hawana akili, kwanza sisi Wazanzibari hata nukta hatuna. Tuna thamani gani na maneno ya Muhammad? Tuna thamani gani na Qur'an? Hatuna habari nayo. Iko siku utakuja kuyatafuta. Usifurahie tu bismillah wa ala millati rasulillah. Ni neno zito. Unazikwa na shahada kwamba wewe ni muaminifu wa Muhammad, halafu una lolote ulilofanya baada ya dhulma, kuuana, kudhulumiana, kufanya kila kitu, ghishi, halala, kila kitu. Enyi umati Muhammad, ziko tunakuelekea, turudini haraka, mauti yako mbele yetu wala hayaji. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache.